Jambo moja lingine ambalo nilitaka kuzungumza ni la serikali, kwa sababu limezungumza sana ili jambo la mafuta na changamoto tunazozipitia, na mimi nitumie fursa hii pamoja na kwamba nilishampongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na ambaye pia ni Waziri wa Nishati na kumtakia heri katika majukumu yake. Hili jambo wameshaanza kulifanyia kazi, lakini mi nafikiri ni wakati mwafaka kwa sababu kabla ya kuweka mfumo wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja tulikuwa na mfumo mwingine, tuliziona changamoto zake, na sasa tulipoenda kwenye huu mfumo pia una changamoto zake. Mimi nafikiri ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kufanya tathmini maalum kwa ajili ya huu mfumo mpya wa uagizaji mafuta, kwa sababu haiwezekani mafuta yawe yanakuwepo wiki mbili, wiki mbili zingine lazima tuanze kutafutana, alafu bei ikitangazwa tu mafuta yanaanza kuwepo. Sasa kama huu mfumo unatupelekea kwenye changamoto nyingi zaidi kuliko ule wa kwanza, basi tuangalie namna ya kuboresha ule uliokuwepo zamani. Lakini kama pia huu uliopo kuna mianya pengine tumeiachia, basi nafikiri ikifanywa hiyo tathmini itatuelekeza hiyo mianya iko wapi ili tuizibe, tusifike mahali ambapo tunaanza kuona foleni alafu foleni ghafla zinaondoka bei mpya zikishatangazwa. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kufika hiyo sehemu nzuri, serikali ikifanya hiyo tathmini itasaidia upande wenu kwa namna ya utendaji, lakini pia itatusaidia na sisi wabunge kuona wapi ambapo tunaweza kusaidia kwenye kuisimamia serikali. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, matangazo ya wageni walioingia baada ya wale waliopata nafasi asubuhi kutoka humu bungeni. Tutaanza na wageni walioko jukwaa la Spika, na hawa ni wageni wangu ambao ni kwa ujumla wake hawa ni wageni kutoka jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, lakini wale ambao wamekaa jukwaa la Spika ni kamati ya utendaji ya jukwaa la Wahariri Tanzania wakiongozwa na mwenyekiti wa jukwaa hilo ndugu Deodatus Balile. Karibuni sana viongozi wetu, karibuni sana. Lakini sasa wapo na wajumbe wengine wa jukwaa hili la Wahariri Tanzania ambao hawakupata nafasi kwenye jukwaa la Spika, nao wote wasimame kwa pamoja. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni saba wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, ambao ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibuni sana. Tunao wageni 32 wa Mheshimiwa Yahaya Mhata ambao ni madiwani na wajumbe wa kamati za siasa wilaya ya Nanyumbu, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Nanyumbu mkoa wa Mtwara. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, wapo wageni 112 wa Mheshimiwa Lucy Mayenga. Hawa ni wenye viti na makatibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Asanteni sana. Karibuni sana. Tunao wageni saba wa Mheshimiwa Michael Mwakamo ambao ni watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Karibuni sana. Tunao pia wageni wawili wa Mheshimiwa Dr. John Pallangyo ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka Usa River wilaya Meru jijini Arusha. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge,
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu muda wetu umekwenda, nitampa nafasi Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mwongozo wake nitausikiliza tutakaporejea jioni leo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.